Hapo zamani ya kale kulikuwa na paka aitwaye Mweupe. Alikuwa akiishi katika kijiji kidogo kilichozungukwa na mashamba ya mahindi. Mweupe alikuwa rafiki wa kila mmoja katika kijiji hicho, lakini alikuwa na tatizo moja kubwa: alihofia panya. Siku moja Mweupe akiwa anatembea kando kando ya shamba la mahindi alikutana na panya mdogo aitwaye Kipanya. Kipanya alionekana mwenye huzuni na njaa. "Habari Kipanya," Mweupe alisema kwa sauti laini. "Kwa nini unaonekana mwenye huzuni?" Kipanya alijibu kwa sauti ya upole, "Siku hizi ni vigumu kupata chakula. Wakulima wameweka mitego kila mahali. Sina sehemu salama ya kupata nafaka za chakula." Mweupe alimwangalia Kipanya kwa huruma na kufikiri kwa muda. Kisha akasema, "Kipanya, nina wazo. Tukishirikiana tunaweza kusaidiana. Mimi nitakusaidia kupata chakula na wewe utanisaidia kushinda hofu yangu ya panya." Kipanya alikubali kwa furaha na hivyo wakaanza kushirikiana. Kila jioni Mweupe alikuwa akimchukua Kipanya shambani na kumsaidia kuepuka mitego ili apate nafaka za kula. Kwa upande wake, Kipanya alimsaidia Mweupe kushinda hofu yake kwa kuwa naye karibu na kumfundisha kuwa panya si wabaya kama alivyokuwa akifikiria. Kadri siku zilivyopita, Mweupe na Kipanya walikuwa marafiki wakubwa. Kipanya alipata chakula cha kutosha na Mweupe alipoteza hofu yake ya panya. Walifundisha pia wakazi wengine wa kijiji umuhimu wa kushirikiana na kusaidiana bila kujali tofauti zao. Mwisho wa hadithi. Mweupe alisema, "Urafiki wetu umenifundisha kuwa sio kila kitu tunachokihofia ni kibaya. Tunapojaribu kuelewa na kushirikiana, tunaweza kushinda changamoto zetu zote." Na hivyo Mweupe na Kipanya waliishi kwa amani, wakifurahia urafiki wao na maisha bora katika kijiji hicho kidogo.